On Sunday, ikiwa kuna mtu nasikia nikiambiwa na Roho wa Bwana shaka tara mazikiteria, unajua amejaribu kwenda mpaka kwa eni saina moko terianda. Ukiwa nasikia hivi, hii wacha niliseme juu ni la watu wengi. Ikiwa unajua ushaenda ukaondoka kwa njia ya Mungu, ukaconnect na njia za kiganga, ukaenda kwa waganga kutafuta usaidizi na unataka kurejea kwa Mungu, on Sunday wewe usikili tu, but on Sunday ukuje kujitenganisha na yale madhabahu. Maana nasikia nikiambiwa watu wengi wanaendelea kuteseka sababu yale madhabahu. Hakuna madhabahu yenye hayana nguvu. Kila madhabahu utakapokimbilia yako na nguvu zake. So kama ulijiconnect na yale madhabahu ukafanyiwa ibada ile ilifanyika, ni vizuri kukimbia na kujidisconnect. Kwa hivyo on Sunday, na wale wanaotufuatilia, na kuna watu unajua, Sunday tutakuwa na ibada ya kudisconnect na madhabahu yote tushaiingia. Maybe uliingia ukapatana ni madiviners. Kuna watu wengi sana wanajiita watu wa Mungu but ni diviners. Kazi yao tu ni kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. On Sunday, ambia jirani, Sunday hakuna kitu kinabaki. Nasikia Mungu tu akinituma kwenu. Mungu amekuwa akinituma kwa taifa na mataifa, lakini saa hizi nasikia akinituma kwa watu on a personal level. Na yale mambo Mungu ataongea ni mengi ya kustua. Kuna mengi hauwezi anika mtu live. Kwa hivyo ukiona kuna mambo, haleluya, kuna mambo siwezi shida, oh, but yale Mungu anaongea, ukisikia Mungu akikwambia amesikia maombi, we shukuru, jua kwa hakika amesikia. Ukisikia kuna mlango amefungua, wewe ni wewe ujue ni mlango mgani, ni jambo gani ulikuwa unaombea, ujue huo mlango umefunguka. Ukisikia vita zimeisha, jua wale walikuwa na kukibiza hiyo milango Mungu amefunga. Mungu awabariki. On Sunday kutakuwa mpaka na uponyaji Mungu anaachilia hapa. It will be in a healing deliverance. Kwa hivyo kama kuna mtu unajua amegojeka, ameenda hospitali na hajapata dawa, makatara mazekiteria, healing grace on Sunday. Kuja usimame kwa mwanya sababu yake. Wewe unataka kujidisconnect na madhabahu, kuja on Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unataka kujua what and what, it is not me, it is the Holy Spirit of God. Mungu atukumbuke. Na ninaona kuna maroho yanatumwa ya ku nakata hapa, hamutaweza katika jina la Yesu. Hapa hataweza katika jina la Yesu. Sisi tunaabudu Mungu mkubwa. Moto wa Roho Mtakatifu ulio umekuwa hapa unavunja maagano yote. Wale watu mnatumwa, wale watu tunaambiwa na Mungu wako wanatumwa kuja kutest, mtajua hapa sio kujaribu. Haleluya. Matarama zekete. Kuna watu nasikia ya kwamba wanatumwa kuja kujaribu. Hapa hautajaribu Mungu wetu. Haleluya. Mungu wetu anatenda na ataendelea kutenda mengi.